Abdallah Said Al-Busaidi. Nimezaliwa hapa Zanzibar mwaka 1942 na nimesoma hapa, nimekulia hapa, halafu nimeondoka mwaka 63 nimekwenda kusoma nje. Nikamalizikia Ulaya Uingereza, nimekwenda kusoma Leeds University, halafu nikakaa Ulaya kidogo, nikaenda zangu kuishi Bahrain, halafu nimekwenda kufanya kazi Oman. Kwa hivyo nimerudi Oman, sasa hivi niko Oman, lakini nakuja hapa kwa sababu kwa hisani zao wizara ya
Utalii na mambo ya kale.
na mambo ya kale wananitumia sana kujaribu kuwaeleza baadhi ya vitu, na alhamdulillah nashukuru kwa manake bado ni hai kuweza kuyaeleza maneno, manake wengi waliokuwa wazee kama mimi washafariki. Kwa hivyo tumebakia kidogo chache sana sisi. Kujibu swala lako, kwa hakika wakati mwingi umepita mkubwa sana. Ukitizama miaka 54 toka mabadiliko ya serikali ni generations mbili sasa. Kwa hivyo watu wengi walikuwa hawakusisitiza na taarikhi ya hapa, na hivi sasa wengi washaanza kutulia na wengi wanataka kuijua, na nashukuru kwa manake hapa wizara wamenikubali kuja kuzungumza na kuyaeleza majumba mengi nimekwenda kuyaeleza, na wameleta maguide waliokuwa ni wanaoshughulika na mambo hayo, na vile vile kwa mfano wanaoitizama museum ya Kibweni na museum ya mjini vile vile nilikwenda nao kuwafahamisha yaliyokuwa iko pale na vipi yameendelea na kila kitu. Kwa hivyo hapa hakuna matatizo, lakini ni muhimu kwa vijana sasa waijue tarehe yao ya ukweli. Manake unajua kuna mambo mengi yanazungumzwa ambayo si ya kweli, na moja limeulizwa pale habari kwa mfano ya kanisa, alafu jingine kuna masala kwa mfano kama Bububu vile, sio Bububu, Maruhubi ilikuwa ikipita treni, Said Barghash alikuwa akisimamisha akiwataribisha wanawake wote, alafu akachagua na wataka. Lakini treni ya Bububu ya wapi ya kwenda Bububu haikujengwa mpaka 1905. Said Barghash amefariki mwaka 1888. Kwa hivyo ukitizama kuna discrepancy kubwa hapo. Unaona, kwa hivyo vijana wanahitajia kujua ukweli yaliyotokea na mambo mengi kwa hakika, na mimi alhamdulillah tayari kueleza na nimeeleza katika vipindi nilivyofanya na Bwana Mohamed Ghassani ambaye yuko Jerumani, katika silsila zake alizozifanya ambazo zinaitwa Tarehe Yetu, nini Tarehe Yetu, kipindi cha kwa pili na silsila ya kwanza mpaka ya 8. Hii silsila ya kwanza mpaka ya 8 ilikuwa tarehe ya Afrika Mashariki ya pwani yote tokea miaka 30,000 iliyopita mpaka hivi, mpaka walipoondolewa Wareno. Halafu ikatokea ya pili tarehe yetu musimu wa tatu, silsila ya kwanza mpaka ya 20. Hiyo ya kwanza mpaka 20 inaeleza maisha yaliyotokea na mambo yote niliyozungumza pale kwa ufupi sana yaliyotokea Afrika Mashariki na hasa hapa kwetu Afrika Mashariki ya kwetu mpaka mwisho wa Sultan Jamshid, ndio silsila ya 20.
Na kwa muktadha huo, unahisi kwamba simulizi hizi ambazo kwa sasa unazizungumza na bado tunahitaji vijana kujifunza kupitia hapo kwenye maandiko ama kwenye alama ambayo utakuwa umeiacha, unatuwekea wapi?
Naam.
Itabaki tu hivi ama wapi ambapo watu wanaweza kuikuta?
Iko kwanza umeandika buku, lakini unajua vijana nyote mwa sasa hamna wakati wa kusoma mabuku. Ndio maana nimefanya zile kwa katika YouTube, kwa sababu nyote mna simu za mkono hizi. Ukienda kwenye YouTube huna wakati, una msimamo mwenyewe unaweza kusikiliza Kwa muda, manake ndio maana zimekuwa zile silsila ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unasikiliza leo ya kwanza, ukiipenda utaendelea ya pili, na hivyo kama ilivyo hivyo. Kwa hivyo itabakia inshallah, lakini vile vile juhudi iko kwenu nyinyi wenyewe vijana, ikiwa mnataka kuijua, na hapo ndo tena ndo kuna, kwa sababu katika hizo silsila mimi nilozisoma nilozifanya nimetoa ithibati, na ambao ni muhimu sana kuwa na ithibati yaliyotokea, ithibati katika walioandika wao wenyewe watu wa zamani wa wakati huo, kama kina Vasco da Gama kaandika buku yeye mwenyewe wa zama hizo, na nimelitaja na nimetaja jina la buku na nimepitia picha ya buku. Kwa hivyo haya yote ni muhimu sana kujua, kwa sababu sio najisemea tu, natoa na ithibati yenyewe. Na hapo ndo uzuri wa kuzungumza historia, kwa sababu lazima mtu aijue historia ile ithibati yenyewe.
Lakini Labda una ushauri nini kwa serikali, idara ya mambo ya kale na wale wote ambao wadau wa kujua historia, licha ya kwamba umetuachia katika YouTube na sehemu nyingine?
Naam. Mimi kwa hakika nawashukuru kwa sababu mwaka jana walifanya mhadhara pale Ngome Kongwe, wakanialika nikazungumza, tukazungumza kwa masaa matatu. Kwa hivyo juhudi iko, lakini ndo unajua kuna mambo mengi, machangamko mengi ya kufanyika, wana kazi nyingi. Huwezi, unajua kama unajikwaa mwenyewe kwa mwenyewe hapo kwa hapo. Kwa hivyo mimi nipo na madam Mwenyezi Mungu akinipa uhai na afya, nimeshawaambia mimi niko, wananitaka nitakuja kueleza, na hivi sasa tutafanya habari ya museum, kuvichagua vitu vile vya zamani nipate kuvi identify, manake hichi kilikuwa nini, hichi kilikuwa kitu gani. Tumekwenda Kibweni Palace kule tukafanya yote hayo, nimewaonyesha wale watu wa museum. Kwa hivyo wanajaribu sana, na siwezi kuwalaumu kwa manake lazima iweko top speed, kwa sababu kuna mengi ya kufanywa na wao vile vile. Kwa hivyo alhamdulillah, lakini tumeweza kufanya tulilofanya si dogo, lakini tunajaribu zaidi.
Asante. Okay. Jina kamili?
Jina langu Riyadh Abdallah Said Al-Busaidi.
Asante.